Danstan Omari amesisitiza hana imani na majaji watatu walioteuliwa ili kusikiza kesi kotini kuhusu kuondolewa kwake mamlakani Rigathi Gachagua.
Hayawi hayawi huwa sababu wengi wanaangalia TV zote za Kenya, vyombo vya kurusha habari, ile ni sarakasi, na Wakenya wameanza kuangazia kwamba mahakama ya Kenya imebadilika ikakuwa kama bunge la taifa na bunge la seneti. Kwa nini nasema hivi? Rigathi Gachagua alifanya application yake tarehe 14, tarehe 18 mwendo wa saa 10 kabla kule Kerugoya, kabla ya petition ya naibu Gachagua, kulikuwa petition zingine zilizokuwa zimewekwa petition sita, ambazo moja yako ni petition yangu ya sheria mtaani na Shadrack Wambui, ikaenda kwa Justice Mugambi, akasema maswala tunayoibua ni mazito, akasema mara moja na zile petition zingine zote zifikishwe mbele ya jaji mkuu aweze kufanya kitu kinachoitwa empanelment. Basi faili zile zilienda kwa CJ. Faili ya Gachagua ilitoka Kerugoya saa 10. Tuna ufununu kwamba koti ilikaa usiku kule Kerugoya saa 4 usiku ili kufanya consolidation baada ya serikali kutisha majaji wa Kerugoya. Kisha ile faili ikabebwa kutoka Kerugoya saa 4 usiku kuja Nairobi. Ilipoletwa, naibu wa Chief Justice ambaye hana nguvu za kisheria za kuweza kufanya empanelment, sababu hilo ni jukumu la Chief Justice peke yake. Jukumu hilo ni kama lile la rais la kuwa amiri jeshi mkuu wa taifa, hawezi pea mtu mamlaka yale. Chief Justice hawezi peana yale mamlaka. Naibu wa rais, naibu wa Chief Justice akaketi usiku, pengine saa 6 usiku, akafanya maamuzi peke yake mwendo wa saa 6 usiku kwamba majaji aliwateua watatu. Wale majaji wakaketi siku ya Jumamosi. Aliye hapa ni wakili Nyaberi ambaye ni church elder wa kanisa la SDA. Tuliweka kesi kotini kupinga bunge kuketi siku ya Jumamosi. Majaji hawa watatu wameketi siku ya Jumamosi bila mawakili wa Gachagua, bila kuzingatia uhuru wa kikatiba wa kuabudu Article 32 ya katiba. Wakaamua peke yao wakiwa na Attorney General, wakiwa na Solicitor General, wakiwa na serikali. Kisha notisi ikapeanwa eti kesi itasikizwa leo. Kesi ilikuwa isikizwe tarehe 24, wameyarudisha mpaka leo. Maswala mazito. Chief Justice, Deputy Chief Justice alipoketi aliamua petition zilikuwa karibu 10, alileta petition tatu peke yake leo, akaondoa zile petition zetu, akasema hazina maana. Kipengele cha katiba atakachozungumza kizungu kinasema kwamba kila mtu ana haki mbele ya sheria.
Mna uhakika kwamba lile ombi ambalo mmeambiwa kwamba mwende muandike kwa sasa litasikizwa jioni hii ama mtapewa muda zaidi?
Tumeandika ombi ambalo litasikizwa leo. Majaji wamesema tunarudi saa 8, kisha lile ombi la Deputy Chief Justice litatatuliwa. Baada ya hilo kutatuliwa, swala la pili ni wale majaji watatu. Sisi kama tunaomtetea Gachagua hatuna imani nao, jinsi walivyoteuliwa, jinsi wamefanya hii kazi, hatuna imani nao. Hilo ndilo swala lingine ambalo lazima litatuliwe. Kwa hivyo niliposema kwamba ukiangalia affidavit ya rais, rais mwenyewe amesua affidavit, anasema kwamba ili koti halina jurisdiction. Kumbuka BBI ilisema kwamba huwezi shtaki rais.
Rais mwenyewe ameweka kidole. Basi sasa rais amejileta kwenye ulingo wa koti, tutamuita aje achukue kiapo tuweze ku cross examine rais, sababu yeye ndiye ameswear affidavit. Sijui kama mawakili wake walimweleza ni nini, adhari ni gani ya rais kuweka kidole pale. Kwa hivyo haya yataendelea, na bado ulimwona naibu wa rais akiwa katika mahakamani. Kumbuka kwamba kuondolewa kwa naibu rais, naibu rais anatolewa eti amekiuka katiba. Sasa mahakama imekiuka katiba. Je, mahakama ile ina nguvu gani za kumwondoa? Kwa hivyo hii kesi sisi tunasema kwamba tutatoka hapa mwisho kuamuliwa, kesi itaenda mpaka Court of Appeal, itatoka Court of Appeal, mwisho tamati ya Gachagua itaamuliwa Supreme Court. Kwa hivyo Wakenya mngojee karibu miaka 3 hivi ndipo ile kesi itakapomalizika.
Asante. Wakili Nyaberi, la kusema Kwa ufupi.
Kwa kizungu.
This is what I have to say about the proceedings that have happened this morning, is that we've been in court for almost 2 hours, over 2 hours. And the first issue that came was the issue to do with the empaneling of the judges who are sitting. As has already been explained by Danstan here, is that the role or duty to empanel the judges of a bench to hear a matter is done by the Chief Justice. Chief Justice is not around, I'm told. She's out of the country, I'm told. I'm not too sure about that.
Did she run away?
But the only thing that now we are doing is this, that Article 165, Sub-Article 4 gives that mandate to the Chief Justice to empanel those judges. Now, these ones were empaneled by the Deputy Chief Justice. Is the Deputy Chief Justice capable of doing work that the CJ is constitutionally mandated to do? The answer is no. That is what we are going to discuss in the afternoon when we go back to court, whether it is available for the DCJ to empanel those judges to come and hear. Now, the other thing is this. If the CJ was out of the country, these days, and as already presented by the judge, Judge Mrima, is that these times we do it online. Was the place where the CJ is not covered by net, that she could deal with the files as presented, and then she proceeds to empanel the judges from wherever, whichever point of the world that she is in. That's another issue. The third issue is that this is done at night. Remember the old constitution, people used to go to court at night and they used to be bundled into whatever, into prison. And several things used to happen which were not proper. But in this instance, is the court capable and able to sit on a Saturday? Because working hours, we know it, it's from Monday to Friday, 8 to 5. If there is any emergency, that is when the court, through the CJ, can sit. The CJ can mandate and order for the court to come and sit if there is a state of emergency. The removal of the DP is not an emergency. Why? The National Assembly and the Senate had 60 days within which to process this issue. There was also the president had 14 days to nominate the incoming, or to nominate for voting at the National Assembly. But in this instance, there's nothing that, there's no urgency that made these issues to be. So all we are saying is, one, there are files that have priority. We also filed ours. That is why we are in court. The ones that have been mentioned in court are the ones that had orders issuing on 18th. But those that have no orders for from 18 that we filed, and that's the more reason why we agitated that we be given an opportunity to be consolidated, because even ours raised heavy constitutional issues, and that is why we're getting to court for purposes of that determination.
Robert Ngeno, Runinga ya Bororiet TV.